Praise the Lord.
Amen.
Hamjambo. Before I proceed, we have a little special number to sing. Because normally, if I come here, it's like we are playing football. I always go back with a lot of goals. So I wish if you give me 2 goals,
Naamini tunaelewa.
at least I also score 1 goal. We want to sing from Hausa hymn.
Wanataka kuimba wimbo
We will sing it in our dialect.
na wataimba kwa wimbo wa lugha yao ya mama. Kwa hivyo ni mother tongue yao.
Takansa asambire gama bacheto gawandi akwa hanya sedeshi.
Ceto ga Yesu se
Yesu, Yesu ina sonka tekade mai cetona. Yesu, Yesu ni zambika daga nan harabada.
zan bika
Jini Yesu ya fanshe ya na shafe zunube na jenge na wuri Yesu ya karbe ni banza.
ya ni
Yesu, Yesu ina soka kai kade mai cetona. Yesu, Yesu ni zambika daga nan harabada.
da.
At least we have scored 1 goal now.
So tumeamini Yesu, Yesu na kuamini, sivyo? Hapo at least nilikuwa nafuatilia kidogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Karibu, God bless us.
Amen.
I was invited for a program yesterday here in Posta.
Jana alialikwa kwa program fulani hapa Posta.
When I went for the program,
Alipoenda kwenye hiyo program,
the program was done purely in Kiswahili.
ilifanyika kwa Kiswahili kuanzia mwanzo hadi mwisho.
No any sentence of English language there.
Hakukuwa na sentensi hata moja ya Kiingereza.
Then I thought myself, I am just a carbon picture here.
Then akajiambia ni kama
Anything that was going on.
sababu hakuelewa chochote kilichokuwa kinaendelea.
But do you know that I learned a lesson?
Lakini unajua ya kwamba alijifunza jambo.
In fact, the lesson that I learned, I wish this lesson will be learned by the Church of Christ in nations worldwide.
Na akasema kwamba pengine hili ni jambo ambalo ifaa kujifunza kwa kanisa la Kristo duniani kote.
Because when the speaker was speaking
Sababu mnenaji alipokuwa akinena
and he finishes his message without putting English language inside,
na akamaliza ujumbe wake bila kutumia hata neno moja la Kiingereza,
then I got a revelation to write something about.
na akapata ufunuo wa kujifunza kuandika kitu.
You know, our church have missionaries almost many countries.
Na kwa sababu cha kanisa letu liko na missionary karibu kila nchi,
If a missionary is being sent to a culture that he did not understand the culture, it will be very difficult for him.
Kama mishonari ametuma pahali ambapo haelewi utamaduni, itakuwa ni ngumu sana kwake.
I said I need to write something that the whole church will learn about so that we can go well with the mission all over the world.
Akasema kwamba ni aandike jambo ili ya kwamba liwe la kuwasaidia wamishonari wanapoenda.
And when I was sitting down, a topic came to me to write an article and publish for our church to learn lesson that the challenges of a missionary in cross-cultural mission.
Na akapata pengine mada ya kuandika ambapo pengine itahusu kazi ya mishonari kwa tamaduni tofauti tofauti.
Which I wish if I want to suggest to the church, any missionary that we are sending him in any country or any tribe or any culture that the language is not understood by him, he must first learn the language before he starts the work.
Na pengine ikawa kwamba pengine itakuwa ya kwamba ni la kuongoza wale ambao wanaenda kwa mishonari, ile kila mmoja anapotuma nchi fulani ambapo kuna lugha tofauti, makabila tofauti, ya kwamba ni lazima kwanza ajifunze hiyo lugha.
I wish I would have learned Kiswahili or Kikuyu, but wishes are not horses.
Anasema kwamba angalau angeweza kujifunza Kiswahili ama pengine Kikuyu.
And now I'm also growing old, the memory is now going down.
Na pengine memory yake pia inaenda ikishuka kidogo.
Yesterday it was a challenge. I said, oh, I thank God. Very soon maybe I will be transferred out of Kenya.
Jana ilikuwa ni changamoto kubwa, na pengine hata akawish kama angetransfer kutoka Kenya.
But I have lacked something that I need to know the language. That one has put me, has reduced the power of the mission.
Lakini amejifunza jambo.
And I know with my family, myself and my wife,
Na anajua kwa familia yake, yeye na mke wake,
I know I have some kidogo kidogo Kiswahili.
pengine anajua Kiswahili kidogo kidogo.
I don't know whether I learn more than her.
Sijui kama amejifunza zaidi ya nusu.
But I know my daughter can speak Kiswahili and write Kiswahili very well.
Lakini anajua kwamba kwa tamaduni yao anajifunza Kiswahili na wanazungumza Kiswahili vizuri.
I remember a day I asked her to teach me Kiswahili.
Anakumbuka siku ambayo aliuliza mmoja amfunze Kiswahili.
He gave me exam. She gave me exam 3 times. She gave me exams 3 times
Alimpatia mtihani mara tatu
to write about Kiswahili.
kuandika kwa Kiswahili.
All the 3 exams she was giving me 0, 0.
Kwa mitihani yote alikuwa anapatiwa 0 0 0.
And I thank God she's also here. Blessing, you can stand up.
Na anashukuru Mungu sababu yuko hapa, anamuuliza simame.
This is my daughter.
Huyu ni binti yake
She was here presenting. She presented with the youth of the church here.
na alikuja hapa hivi ila kwamba akawakilisha na wana youth.
So she can speak Kiswahili very well, and she can write Kiswahili very well.
Anaweza zungumza na kuandika Kiswahili vizuri sana.
She's in grade 9 in Njoro Precious School.
Ni mwanafunzi hapa Njoro Precious.
So thank you. I think we have never come here with our children.
Asante sana. Anasema hajai kuja hapa na watoto wake.
Though that is the only child we came with it in Kenya.
Huyu ndiye mtoto peke yake ambaye alikuja naye hapa Kenya.
The rest are in their various universities that they are.
Wengine wako vyuo vikuu kwingine.
So we appreciate God for coming here today.
Tunashukuru Mungu sababu ya kuja hapa siku ya leo.
I got a call from Reverend Karanja
Alipata simu kutoka kwa Reverend Karanja
that he is going to visit the former place he has worked,
ya kwamba anaenda pahali pengine ambapo ashaifanya kazi,
and which is part of the responsibility of a man of God.
na kwa sababu ni moja ya jukumu ya mtu wa Mungu,
Where you have worked, it is good also to go and visit and see how they are doing.
penye ambapo amefanya kazi ni vizuri kurudi kuona vile wanafanya.
Then he told me, can you come in and represent me in the church?
Na wakaniuliza, si basi uende ukaweze kuniwakilisha pale kanisani.
I told him that is the work of God. I'm available and I will be able to come.
Akamwambia hiyo ni kazi ya Mungu, mimi nitapatikana na nitaenda kufanya kazi pale.
Because in our church here in Njoro, we have a program Cut across some university students that came to host a program in our church.
Sababu pale kanisani wako na program ambayo inahusu hata wanafunzi ambao wako katika vyuo.
University of Egerton,
Kuna wanafunzi wa Egerton University,
University of Marsabit,
University of Marsabit
and University of Kabarak,
na University ya Kabarak
and also some universities from Nairobi.
Na university zingine kutoka Nairobi.
So they host a program in our church here since on Friday. They are finishing today.
Kwa hivyo wako na program pale kanisani ambayo inaisha leo, inaanza siku ya Ijumaa.
I came late, that is why I was bidding a farewell to them before coming.
Alichelewa kidogo sababu alikuwa anawaaga.
So I bring greetings from our church, Church of Christ in Nations.
Hapo imetembea kidogo.
Church of Christ in Nations.
Sawa sawa, nasema pengine kanisa lao Church of Christ in Nations.
And all the pastors serving in Kenya and all the members.
Kwa hivyo kutoka kwa mamishori wote, mapastors na washiriki wote.
I also bring greetings from them.
Analetea hii kutoka kwao.
At times I count it maybe it's a blessings or how when I get or I got invitation to come to this church.
Anapokuja hapa huwa na kwamba anahesabu ya kwamba ni baraka kubwa.
The Sunday that I normally get invitation here, the AIC in Nakuru also invite me again.
Kuna jambo ambalo huwa anapata anapokuja hapa, na pia AIC Nakuru huwa wanamwalika.
Last Sunday when I came for a service here, I was invited by AIC Shabab.
Ya kwamba alipokuja hapa pia alikuwa amepata mwaliko wa AIC Shabab.
But I told them, since your invitation is late, I will not come and preach for the first service, second service, third service.
Akamwambia kwa sababu
But the fourth service that I am going to teach, I will come in the evening.
Kwa hivyo akasema kwamba atahubiri pengine ibada ya kwanza, ya pili na ya tatu, lakini ya nne pengine ataenda pale masaa ya jioni.
That is why I came, I left for Shabab to go and teach in the evening.
Ndiposa akasema pengine wale ambao watakuwa pale,
Today, I was invited also by the AIC Headquarters Church in Nakuru. AIC Church Headquarters in Nakuru.
Okay, pia alipata mwaliko wa AIC Headquarters pale Nakuru
To teach their members about missions.
kuwafunza washiriki kuhusiana na umishonari.
But before the invitation came, Karanja have already talked to me.
Lakini kabla mwaliko wao ufike, Pastor Karanja alikuwa ameongea na yeye.
I told the bishop that a neighbor is better than a far, a close neighbor is better than the far neighbor.
Okay, akasema kwamba rafiki ama jirani wa karibu anafaa zaidi kuliko yule ambaye ni jirani wa mbali.
So the invitation of Karanja came first before yours.
Kwa hivyo mwaliko wa Pastor Karanja ukaja kabla wa wale wengine.
I have to honor the first invitation.
Na akasema kwamba lazima shirika aende kwa invitation ya kwanza zote.
But I pleaded with them to invite another speaker from the university to stand in the gap to speak in Nakuru.
Akawaomba ya kwamba wamwalike mmoja wa wanenaji kutoka university ili ya kwamba akaenda pale Nakuru.
So one of my friend from the university, the chaplain of the university, had to come down to Nakuru and preach on behalf of me.
Kwa hivyo mmoja wa wale ambao ni chaplain wa university akakuja akaenda pale Nakuru ili ya kwamba akaweza kuhudumu.
So I am grateful to be with you at this moment again.
Ako na furaha sana kuwa nasi wakati mwingine.
The daughter I introduced, her name is Blessing Haruna.
Yule binti hakujiweza kujitambulisha, anaitwa Blessings Haruna.
Blessing means in my language, it Safat Mafat. That is the blessings of God. Safat Mafat, we call her Safat Mafat. That one will be hard for you.
Hiyo inakuwa ngumu sana kwangu.
So I have made the interpretation, the meaning of blessings is the blessings of God, but in my language is Safat Mafat.
Anasema pengine kwa blessings inakuwa ni kwamba ni baraka kutoka kwa Mungu, lakini kwa lugha yao ni neno kile tofauti.
I'm happy that I'm enjoying my language today. You have been speaking your language. I'm not understanding.
Nashukuru anasema kwamba anafurahia lugha yake, mmekuwa mkizungumza yenu, na kwa hivyo sasa ni wakati wake.
I really appreciate this congregation.
Anafurahia hili kanisa.
The Reverend and the entire members of this church
mchungaji na washiriki wote,
for the love you have for us.
kwa sababu ya upendo ambao tuko nao kwao.
And I believe because of love, that is why this is my third time here to preach.
Na kwa sababu ya upendo huo ndiposa ya kwamba hii ni mara yake ya tatu kuhubiri hapa.
And even some of your members have visited my house,
Na washiriki wengine hapa wametembea kwake nyumbani,
like Baba John Mwangi and his wife.
kama Baba Mwangi na mke wake. Baba Mwangi
We thank God for them.
ndio pale. Nashukuru Mungu kwa sababu yao,
We appreciate. They are very open, and there are many things you can learn from them.
nafurahia, na kuna mengi ambao naweza kujifunza kutoka kwao,
And we continue to pray for more grace of God upon their life.
na tunazidi kuomba kwamba neema ya Mungu ikazidi kuwa juu yao.
So thank you so much.
Asante sana.
Let's keep on praying for the Reverend wherever he goes,
Tuzidi kumwombea Reverend popote ambapo ako,
that the grace of God will sustain him in where he went.
ili ya kwamba neema ya Mungu ikawa juu yake popote aliko,
And we hope the Lord will bring him back safely.
na tunaamini ya kwamba Mungu atamrudisha salama.
So thank you so much.
Asante sana. And I brought chicken. You eat.
Oh, thank you so much. The good friend that is here, he also knows my house.
Mimi pia najua kwake,
And he brought a chicken for me.
na pia nikaweza kupeleka kuku pale,
And I like eating kuku so much.
na napenda kula kuku sana.
Thank you so much, sir.
Asante.
I appreciate all of you.
Yes.
God will continue to bless you and bless you abundant and abundance.
Asante.
Today, we would like to read from Micah chapter 6.
Leo tungetaka tusome kitabu cha Mika chapter 6 mlango wa 6.
Micah chapter 6.
Micah chapter 6. Kwa hivyo kama uko pale, Mika mlango wa 6.
Micah or Micah chapter 6.
Micah chapter 6.
Let's pray.
Na tuombe.
Our Father, we acknowledge your presence before us at this moment. We thank you for your love. We thank you for your grace. We thank you for your mercy. It is because of your will we are able to see this day, a day of a blessed, a day that is wonderful. And you have allowed us to come from our various homes, to come and unite with one another, to become a family, to become Christians, to hear you speaking to us, encouraging us. We thank you for this privilege, Lord. We thank you for the Reverend who traveled. We believe the grace that is with us here is the same grace with him wherever you took him today to go and minister. Lord, we ask that as we have come at this moment to receive blessings from you, may you bless us. May you teach us. May you anoint us with your word so that at the end of this service, we have the cause to glorify your name, and your name alone shall be given glory. We pray with thanks in the name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen.
Amen.
Micah chapter 6, verse 8, it says, He has shown you, O mortal, what is good and what does the Lord require.
Mika chapter 6 kuanzia mstari wa 8.
Let me finish.
Malize kwanza.
He has shown you, O mortal, what is good and what does the Lord require of you, to act justly and to love mercy and walk humbly with your God.
Nitasoma. Ee mwanadamu, yeye amekuonyesha yaliyo mema, na Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Udanganyifu na udhalimu Kuadhibiwa.
I want to speak
Ningetaka kuongea ama kuzungumzia
on the topic,
kwa mada ya
what does God require of you?
Mungu anataka ufanye nini ama uwe aje.
What does God require of us?
Mungu anataka sisi wenyewe tufanye nini?
What does God require of me?
Mungu angetaka mimi niwe vipi ama nikae aje?
I remember every institution
Nakumbuka kila shule
has an entering requirement.
lazima iwe na yale mambo ambayo lazima utimize kabla uingie.
Even going to primary school,
Hata kwenda kwa Sunday school
they have a requirement of a child to go to primary school.
ni lazima pengine kila mtoto aende kwa primary school.
I remember in those days when we were going to primary school,
Anakumbuka siku ambayo alikuwa anaenda shule,
the requirement that made you to fit to become a child in primary school.
ni lazima kwamba ungekuwa kwamba ulisoma masomo ya shule ya msingi.
They normally measure ourselves with our hand by putting like this.
Pengine ilibidi ya kwamba ukainua mkono na ukaguza masikio hivi.
If your hand can cross and touch the other ear,
Kama mkono unafika pale na ukaguza hili sikio lingine,
it means you are eligible or qualified to become a student.
inaonyesha ya kwamba umehitimu kuwa mwanafunzi.
And also requirement of going to secondary school.
Na pia kuna mahitaji ya kuingia shule ya upili.
You must make sure you have finished primary school.
Ni lazima kwamba umemaliza shule ya msingi
And you have the certificate of primary school that qualifies you to go to secondary school.
na uko na certificate ya primary school ambayo inakupa ama matokeo yake inakufanya kwamba unahitimu kuingia shule ya upili.
And by having that certificate, you will have the requirement to enter in secondary school or high school.
Na ukiwa na hicho cheti ya kwamba unafuzu kuingia katika shule ya upili.
In any university, or university has their own requirement.
Na kila shule, kila chuo kikuu kiko na mahitaji yake ya kuingia katika kiwango tofauti.
Like the university I study,
Lakini kama pale ambapo alisomea kwenye chuo kikuu,
a requirement to get admission to read a bachelor,
ili ya kufanya degree ya kwanza
you must have a credit that is C plus.
ni lazima ukuwe na credit ambayo sasa ni C plus.
If you have C plus, you are having the requirement to do your bachelor.
Kama uko na C plus, kiwango cha C plus, uko na umequalify kwenda kufanya degree ya kwanza ambayo inaitwa bachelor's.
And you can't do masters unless you have finished bachelor.
Na huwezi kwenda kufanya masters kama hujamaliza bachelor's.
You can't do PhD unless you finish masters.
Huwezi kwenda kufanya PhD kama hujamaliza masters.
And even masters, if you finish, it will not qualify you to study PhD unless you have a credit or a GPA of B and A.
Na hata master, si master zote zinafanya ukafuzu. Master zingine lazima ufikishe pengine na GPA ya D na kwenda juu.
So it means there is requirement for everything we need.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kuna kiwango fulani unatakiwa ile ya kwamba ukafuzu kufanya jambo fulani.
Even in the church, church has our own requirements.
Hata kwa kanisa, kanisa liko na mahitaji yake.
I have taught many pastors from AIC Church.
Amefunza wa pastors wengi kutoka AIC Church, kanisa la AIC.
I think pastor of AIC in Njoro was my student.
Huyu mchungaji wa AIC Njoro alikuwa mwanafunzi wake.
A pastor of AIC from Egerton was my student.
Pastor wa AIC Egerton alikuwa mwanafunzi wake.
And some of the pastors of AIC, Machakos, Nairobi, Nakuru, I have taught them as their teacher.
Pia wachungaji wengi wa Machakos, Nairobi, Nakuru wamekuwa ni wanafunzi wake.
And I remember one of them invited me for his last season.
Na nakumbuka mmoja akimwalika kwenye sherehe yake.
You know, in your church,
Unajua kwa kanisa yetu
for you to become a reverend, you must be licensed first.
ile kwamba ukawa reverend lazima ufike kiwango cha kuwa pastors, mchungaji.
I think most of the policy and the liturgy of the church of AIC and our church almost go the same.
Anasema kwamba mahitaji ya pengine uchungaji kwa kanisa la AIC na kanisa lao ni kama yanaambatana.
I don't know whether AIC can give you a pastor without a wife.
Sidhani ya kwamba unaweza kuwa pastor wa AIC bila mke.
But for our church, you can't be a pastor, you must have a wife.
Lakini kwa kanisa lao ili ya kwamba ukawa mchungaji lazima uwe na mke.
And after having been a wife, you must study according to the requirement of the church before you are being licensed. And after the licensing, there must be some years that will be given to you. And if you are eligible, you will be ordained.
Asante. Anasema kwamba ili ya kwamba ukapitia kile kiwango cha kuwa na mke, ukaingia katika kiwango cha kuwa pastors, ndipo ya kwamba ukawa ordained kuwa reverend.
Like in our church, we have, if not more than 10,000 pastors.
Kama kanisa lao wako na wachungaji kama 10,000.
And those that are ordained are not more than 3,000.
Na wale ambao wamefanyiwa ordination si zaidi ya 3,000.
There are requirements that are followed before you are being ordained.
Ni lazima kuna mahitaji fulani lazima ufuate ili ya kwamba ukawa ordained kama mchungaji.
If any association or institution that does not have requirement,
Anasema kwamba kama kuna kanisa ambalo halina mahitaji yote,
whatever they are doing, it will not be standard.
chochote wanapofanya hakina viwango.
Micah was addressing concerning requirements.
Mika alikuwa anazungumzia hili jambo kuhusiana na mahitaji ama viwango.
From the text we have read, Micah was addressing the rebellion people of Israel in chapter 6 of Micah, from verse 1 to 7. He was addressing the rebellion of the Israelites.
Kwa hivyo hapa ni kama Mika alikuwa anazungumzia viwango kuhusiana na wana wa Israeli.
The people of Israelites, after God had redeemed them from the bondage, and instead of honoring what God has done to them, they were rebelling, they rebelled against God.
Wana wa Israeli hata baada ya kuokolewa kutolewa pale Misri na sasa wamefika pale, ni kama wakaanza kumwasi Mungu.
If you read this text where we read from verse 1 to 7 before the verse 8 we read, it was a case between Israel and God.
Ukisoma mistari ambayo iko pale kuanzia wa kwanza hadi wa saba ambapo tumesoma, ni kama kulikuwa na kesi kati ya Mungu na wana wa Israeli.
People of Israel thought God is bothering them too much.
Wana wa Israeli wakaona ya kwamba ni kama Mungu anawasumbua sana.
So they were rebelling against him.
Ni kama ya kwamba wakafika pale ambapo wanaasi Mungu wao.
God said to Micah,
Mungu akamwambia Mika,
"Tell the people of Israel
waambie wana wa Israeli
to arise and plead for their case.
wasimame wakainuka ili ya kwamba wakaweza kujitetea.
But let them remember,
Lakini baadaye ukumbuke,
I brought them up out of Egypt.
niliwaleta kutoka nchi ya Misri,
I redeemed you from the land of slavery.
nikawaokoa kutoka nchi ya utumwa,
But now they are murmuring
lakini sasa wananungunika
that I am bothering them."
ya kwamba mimi niwawekea mzigo sana.
These are people that were crying in Egypt.
Hao ni watu ambao walikuwa nalia sana nchi
And their cry reached to God.
na wakamlilia Mungu wao.
When God heard their cry,
Mungu aliposikia kilio chao,
God sent his servant Moses
Mungu akamtuma mtumishi wake Musa
to go and deliver them from out of where they are crying.
aende akawaokoa kutoka kilichofanya walie, na Musa akafanya hayo.
And Moses did it. Though Moses did not reach the promised land,
Ijapokuwa Musa hakufikia nchi ya agano,
but God sent another leader, that is Joshua, to lead them to the promised land.
lakini akamtuma mtumishi mwingine Yoshua ili ya kwamba akaweza kuwafikisha kwenye baada ya kuokolewa.
After they have been delivered, instead of them to be rejoicing that God had done a great thing to them,
Badala ya kufikiria, badala ya kufurahia hii kazi,
they remain ungrateful.
wote wakawa watu wa kuasi.
Even we that we are seated here,
Hata sisi ambao tumeketi hapa
we were bondage by the Satan.
tulikuwa tumefungwa na shetani,
We were slaves because of our sins.
tulikuwa ni watumwa wa dhambi,
But God sent his son,
naye Mungu akamtuma mwanaye wa Yesu Kristo ili akaja
Jesus Christ, to come and to die for us, To die for us so that we can be saved.
ili ya kwamba kafa kwa ajili yetu, ili ya kwamba tukaweza kuokoka.
Do we have the same attitude with the people of Israel?
Je, hali yetu ni kama ya Waisraeli baada ya kuokolewa?
After they have been saved, They are grumbling.
Sasa wananung'unika.
Do we grumble? After Jesus has saved us?
Je, sisi hunung'unika baada ya sisi kuokolewa?
People responded when God asked Micah to talk to them, what is their case?
Naye Mungu alisema kwamba wakasikiza Waisraeli kuuliza kesi yao iko vipi,
And they responded by saying,
na wanajibu kwa kusema,
"What shall God want us to come before him with it? Shall we come with burnt offering?
Je, Mungu anataka tufanye nini? Tuje kwa nia ya kuchoma?
Should we come with rivers of olive oil?
Tuje na nini?
Or shall we come with our firstborn? Or shall we come with 1,000 rams?"
Ama tunakuja na kondoo 1,000?
Then verse 8, where we read,
Sasa mstari wa 8 ambapo tunasoma,
here is the answer.
Hili ndilo jibu.
After the people of Israel have risen their case,
Baada Waisraeli kuleta kesi yao,
if you have a case between you and someone,
kama uko na kesi kati yako na mtu mwingine,
the person who has the problem, the court will listen to him first.
Yule mtu ambaye ako na shida, koti humsikiza kwanza,
Then you, the other opponent, will respond.
Naye mwenye kushtakiwa utaweza kujibu mashtaka.
After the people of Israelites have channeled their problem,
Baada Waisraeli kusema shida yao ni nini,
then God responded to them in verse 8.
naye Mungu anajibu katika mstari wa 8.
This verse 8 is a very famous verse.
Mstari wa 8 inasema,
It expresses in one sentence
inasema kwa mstari mmoja
what God is looking from mankind,
kile Mungu anataka kutoka na binadamu,
especially as related to the way we treat one another.
Na hasa kwa vile sisi wenyewe huwa tunaishi pamoja.
The number one response of God to the people of Israel.
Jibu la kwanza kwa Mungu, la Mungu kwa Israeli.
God says, "My requirements are not a burden to you.
Unajua Mungu anasema, Kile nawahitaji kutoka kwenu si mzigo kwenu.
My requirements are very simple thing to you."
Jambo ambalo nahitaji ni rahisi sana kwenu.
Because they were thinking it is their sacrifice is part of the requirement God needs.
Kwa sababu walikuwa nafikiria pengine sadaka yao kubwa ndiyo Mungu anahitaji.
But sacrifices are not bad.
Lakini sadaka sio mbaya.
That was not the requirement God was looking from the people of Israel.
Lakini yeye mwenyewe Mungu hakuwa anataka hiyo sadaka.
The first requirement God required people of Israel to do was to act justly.
Kile Mungu anataka kwanza,
To act justly. Act justly.
Oh, asante sana, ni kama inanipotea kidogo.
Acting justly, this call for fair, equal treatment.
Anasema ya kwamba sisi tu ya kwamba tuna treat wengine kwa njia ya haki
to all people, not just who belong to you.
kwa watu wote, Sio tu wale ambao ni wetu wa jamii yetu.
We need to create a world of equal opportunity.
Ili ya kwamba tukatengeneza dunia ya kwamba kila mmoja ako na nafasi.
Today, if you do not have anyone,
Siku ya leo, kama hakuna mtu yeyote,
you will be treated as nothing.
Kama huna kitu utafanywa kama wewe ni bure sana.
Let us look at from the context of our government in African continent.
Tuangalie pengine upande wa serikali na serikali za Kiafrika.
Today, if you are looking for employment, if you don't have anyone, you will not get employment.
Siku ya leo kama unatafuta kuajiliwa na hujui mtu yeyote, hutapata kitu.
And I believe today the reason why we are crying in our continent, the right people are not in the right position.
Na ni kwa sababu sisi sasa tunalia, ni kwa sababu wale ambao wanafaa hawako kwenye zile afisi,
Because we are not acting justly.
Kwa sababu hatufanyi mambo kwa haki.
If you are looking for employment, some of you, you must have to pay before you get employment.
Kama unatafuta ajira, lazima upatiane kitu tunaita hongo, ili ya kwamba upate.
Some of you, you must have to know someone before your child gets employment.
And that was the practice people of Israelites were practicing.
Na hayo ndiyo mambo wana wa Israeli walikuwa wanafanya.
There was a nepotism, segregation, division.
Kulikuwa na mambo ya upendeleo na mawaganyiko.
Who do you know?
Wewe unajua nani?
Who do you know?
Unajua nani?
Do we still have that attitude today?
Je, tuko na mambo kama hayo?
That before you get employment, you must know someone.
Ili ya kwamba ukapata kazi lazima ujue mtu.
And that was the practice Israelites were doing.
Na hiyo ndiyo mambo ambao Waisraeli walikuwa wanafanya.
In fact, in terms of employment, sometimes even promotion, who do you know?
Hata wakati wa kuajiliwa na pengine wa kupata promotions unaulizwa unajua nani?
Some people pay before they are being promoted.
Kuna watu ambao hulipa kabla ya kupata promotions,
And some people get a promotion unnecessary because they have people in the power.
na kuna watu ambao watapata promotions kila wakati kwa sababu kuna wao ama watu wao ambao wako kwenye mamlaka.
And that was the practice that was happening at that time.
Na hiyo ndio mambo ambayo yalikuwa yanafanyika wakati ule.
That is why God was telling them, I don't need anything that you are talking about offering, you are talking about your children. What I want you to do is to act justly.
Na ndiposa Mungu akawaambia, sitaki yoyote ambao mnasema sadaka, dhabihu, chochote kile ambacho nataka ili ya kwamba mkafanya mambo ya haki,
Treat everyone equally.
mkafanya kila mmoja kwa haki.
The question here, do we treat everyone equally?
Swali ni kwamba, je, sisi huchukulia kila mmoja kama anatoshana? Sisi hutotanisha watu?
If we don't treat one equally, it means we are in the shoe of those Israelites that the Bible is speaking about today.
Kama hatufanyi hayo, ni kumaanisha kwamba tunafanya kama jinsi Waisraeli walikuwa wanafanya.
The simple question is that how did you treat people around you?
Swali ni kwamba, je, watu ambao wako karibu nawe yeye huwa huwafanyia mambo gani?
Even in your family, how did you treat people?
Hata kwa jamii yako wewe mwenyewe huwa wanafanyia nini?
In your house, how did you treat people?
Jamii yako wewe, kwa familia yako wewe huwa wanafanyia nini?
Did you treat them equally or you treat them unequally?
Wewe huwachukulia kama wanatoshana ama vipi?
I want to give you one example.
Anataka kumfanyia mfano mmoja.
When we went for mission in Homa Bay,
Walipoenda kwa missionary upande wa Homa Bay,
the mission was from the university.
hii mission ilikuwa kutoka kwa university.
And when we went there, we were divided to go house to house.
Walipoenda pale wakagawanywa ili ya kwamba wakaenda nyumba kwa nyumba.
I remember just of recent AIC went for mission here in Maltatu. I went there, we were going house to house, and I met some of the members of this church.
Anakumbuka juzi kuna kanisa ilienda pale AIC, ilienda pale maili 3 na wakaenda kwa nyumba kwa nyumba na akakutana na baadhi ya majirani yetu.
I asked them, did they know me? They said no. It means they are not coming to church. But I told them, come to church.
Inamaanisha kwamba hakuji kanisa. Na akawaambia kujeni kanisa.
You will be seeing me in AIC Jirani because I have talked to you.
Mtakuwa mniona AIC Jirani kwa sababu nimekuja kwenu.
So when we were in Homa Bay,
Wakati walipokuwa Homa Bay,
I was given an area to cover and go door-to-door mission.
akapatiwa pahali ambapo area ambao walikuwa naenda door to door kuhubiria watu.
So in that door-to-door mission, I was given one of the lay reader to be my director.
Akapatiwa mmoja ambao alikuwa ni mwongozi, kiongozi wa mzee wa kanisa, ili ya kwamba akaweza kumuongoza.
After we go round,
Baada ya kuzunguka,
and the time has reached for me to go back to the camp where we are.
na wakati umefika ya kwamba akarudi kwenye kambi pale, wakati walikuwa wengine walikuwa
Then she says, Pastor, you have not gone to my house. Can you go to my house and pray in my house?
na mwingine amwambia, Pastor, hujaenda kanisa langu, hebu tuende kwa nyumba yangu ili ya kwamba ukaweza kuomba.
I have my child and his wife, they don't come to church.
Niko na mmoja ambaye ako pale lakini haendi kanisa.
Kindly help me to reach my house so that you can pray to them, for them, I mean.
Please, tafadhali kuja ukaomba nao.
When I reached to the house, we met them.
Alipofika pale kwa nyumba ya yule mtu, akafika akawakuta pata, wakaanza mazungumzo.
We started the conversation. And at that time, the wife of the child, she is pregnant.
Na wakati huo yule mke ni mjamzito,
Almost close to her delivery.
karibu apate mtoto,
So we preach Christ to them.
akawahubiria Kristo.
And I left.
Na akaondoka.
They promised they will go to the church.
Na wakaahidi ya kwamba wataenda kanisa.
But that time they did not go to the church.
Lakini ule wakati hawakwenda kanisa.
Until when the wife was to deliver.
Na mke alikuwa karibu kupata mtoto.
And she was admitted in the hospital.
Na kwamba akalazwa hospitalini.
When she was admitted in the hospital for 3 days,
Alipolazwa hospitali siku 3,
she could not deliver.
hangeweza kupata mtoto.
But the doctor said, we need to do CS for you.
Na daktari akasema tunahitaji kufanya upasuaji.
But before then, if you can pray before we take you to the theater.
Lakini kabla hapo unaweza omba kabla tumpeleke kwa theater.
Or you can call any one of your pastor to pray for you.
Ama unaweza kuita mmoja wa wachungaji akuombee.
They remember me and call me in Nairobi.
Wakamkumbuka mchungaji na wakampigia simu akiwa Nairobi.
The lady that said, your daughter is here. We are preparing to take her to the theater. Can you pray for her before we take her to the theater?
Wakasema kwamba huyu mama amepata wasiwasi, hebu muombee kabla kumpeleka kwa theater.
When I prayed,
Alipoomba,
within 15 minutes, they called me back. She has delivered.
kabla ya dakika 15 ziishe, wakampigia simu, amepata mtoto kwa njia ya kawaida.
With that theater.
Kwa hiyo kabla theater, hakwenda theater.
Now, it came to their understanding that God is real.
Ikawafikia kwamba kwa kuelewa kwao ya kwamba Mungu yuko.
Then that child and his wife started going to church
Huyo mama na mtoto wakaanza kwenda kanisani
because of the miracle God has done for them.
sababu ya miujiza ambayo Mungu aliwafanyia.
At the time that they want to name the child,
Walipofika kumpatia mtoto jina,
they said they will name the child after my name.
wakasema kwamba huyu mtoto tutamuita jina la mchungaji.
So the Reverend Canon invited me
Reverend akamuita
that we want to name this child after your name.
ya kwamba tunataka kumuita huyu jina lako wewe mchungaji,
And we want you to attend the naming ceremony in Homa Bay.
na tunataka uende hudhurie hicho kikao cha kumpatia mtoto jina.
We took our journey from the university
Wakachukua mtoto, wakatoka university
to Homa Bay to attend the naming ceremony.
hadi Homa Bay kuhudhuria sherehe ya kumpa mtoto jina,
And the child is named Haruna.
na mtoto anaitwa Haruna.
So now the family became part of my family.
Na hiyo familia ikawa kwamba ni sehemu ya ile familia yao.
And even I have told my children, this child that is named Haruna in Kenya, it means he is part of our family.
Na kila wakati wanaambia familia yake ya kwamba huyu mtoto ambaye anaitwa Haruna pale Kenya ni sehemu ya familia yao.
If I'm not around, whatever you will do, remember this child in Homa Bay.
Kama mimi siko, chochote mtafanya mkumbuke huyu mtoto wa Homa Bay.
I told them, even if God will bless you, you can take this child to go and study in Nigeria.
Na pengine Mungu akiwabariki mnaweza chukua mtoto akaenda pale Nigeria.
So one of the lady was sick at home.
Mmoja wa kina mama alikuwa mgonjwa pale nyumbani,
She was taken to the hospital in Homa Bay.
akapelekwa hospitali pale Homa Bay,
And they referred the lady to Jomo Odinga something referral hospital in Kisumu.
na wakampeleka pale hospitali inaitwa Oginga Odinga Referral Hospital, inaitwa Russia.
And they called me that we have been here 3 days, no doctor have seen us. They saw us from the first day. They are not attending to us.
Na wakampigia simu wakamwambia, tumekuwa hapa siku 3, hakuna daktari ametuhudumia.
As part of the family, whatever affect that family, it has affected me.
Kama sehemu ya ile familia, chochote ambacho kinawaathiri pia kinamguza pia.
I took my journey from Njoro to Kisumu
Akachukua gari kutoka Njoro hadi Kisumu kwenda kuwaona.
to go and see them. When I went there, I saw the lady was lying down.
Alipofika pale akaona yule mama amelaza chini,
And I asked, have the doctor attended to her?
na akamuuliza kwa nini hawajamhudumia.
They said no.
Akasema hapana.
When the lady wanted to stood up,
Yule mama akasimama, akaanguka
she fell down there in my front.
pale mbele yake,
My heart really beat up.
roho yake ikadunda sana sana.
I told them, who is in charge of this hospital? I want to see the MG.
Akauliza ni nani anasimamia hii hospitali, nataka kumuona.
They took me to the office of the MG.
Akampeleka kwa ofisi ya mkubwa pale,
I told the MG,
akamwambia
you are a doctor.
Wewe ni daktari.
Do you know that this profession will take you to hell
Je, unajua hii kazi yatakupeleka jehanamu
if you are not faithful with what God has given you?
kama hufanyi kile ambacho Mungu amekupatia?
I introduced myself. I am a missionary. I'm a Nigerian.
Akajitambulisha kama missionary kutoka Nigeria,
The work of a missionary is to preach justice and preach peace to people.
na kazi ya missionary ni kuhudumu haki kwa watu,
Telling you about the good news that Jesus Christ came with it.
kuambia kuhusu habari njema ya Yesu Kristo.
Why is that lady is lying down for 3 days without attending to her?
Kwa nini huyu mama amelala hapa siku 3 bila wewe kumhudumia?
I remember today, if you don't have money, if you go to the hospital, no one will take care of you.
Naona kwamba siku ya leo kama huna pesa, hakuna hata kwa hospitali hakuna mtu atakuhudumia.
When you don't have anyone that can speak for you, they will not even care about you.
Kama hakuna mtu amekulipia hata hatajali.
And that was what happened.
Na hiyo ndio ilifanyika.
When I reported to the MG,
Aliporipoti kwa mkubwa pale hospitali,
before I went there, some people have told the doctors there, this man that came here has gone with a report to the officer.
kabla aende pale, Tayari ripoti ilikuwa imefikia kwamba huyu mtu ako hapa hivi atapeleka ripoti.
Before we came with the director already, 3 doctors and 2 nurses are administering the doctor.
Kabla warudi kutoka kwa yule mkubwa, tayari daktari watatu na nurses wawili walikuwa wanahudumia yule mama.
And before they told me that it was the vein is giving them trouble, that is why they didn't even take care of her.
Na walikuwa wanasema kwamba kuna mshipa wa damu ambao walikuwa wanawapatia shida, ndiposa hawakuwa wamehudumia.
But within that time before we reach already, they have given her blood already.
Na kabla huo wakati tayari walikuwa wamemwekea damu.
You can see the kind of situation and the practice of the Israel in those days that is happening today.
Na je, mnaona ya kwamba yale matendo wa Israeli yanafanyika hapa Kenya?
Today, there is a hospital of a big people and a hospital of poor people.
Siku hizi kuna hospitali ya wakubwa na wenye pengine walala hoi.
There are people, if they are sick here, they can't go to the big hospital
Kuna watu ambao kama ni wagonjwa hawezi kwenda hospitali kubwa sababu hawana pesa.
because they don't have money. Some of the deaths that we are seeing nowadays, some of the deaths, it occurs because someone doesn't have anything to go to the hospital.
Kwa mambo ambayo naona siku ya leo inafanyika, vifo ambao tunaona vingine ni kwa sababu watu hawana pesa ya kwenda hospitali.
The poor masses, if they are sick, they are always in their house waiting for God to heal them.
Wengi wakiwa wagonjwa wanakaa nyumbani wakisubiri Mungu awaponye.
But the rich people with that sickness, they go to the hospital for medical checkup.
Hiyo mmesikia.
That is what is happening in these days.
Hayo ndiyo mambo yanafanyika kwenye hiyo siku.
And God was asking Israel to treat everyone equally.
Na Mungu alikuwa anauliza Waisraeli wafanye kila mmoja kwa haki.
There was a time where I work, we have hospital of the church, we have a secondary school and primary school. Then I asked the elders, we want to employ more staff. Then I told them, these are the requirements we need to employ the new staffs. And I set a committee to do that interview.
Anasema ya kwamba walikuwa na hospitali na shule, na ikafika wakati ambapo walihitaji kuajiri watu zaidi ili ya kwamba wakafanye kazi pale. Na wakasema kwamba wakuje na kiwango ambacho mtu anahitaji kutimiza ili ya kwamba akapata ajira.
And in that interview, my relatives came for that interview.
Na baadhi ya watu wa familia yake wakaja kwenye ile interview,
Knowing the chairman of that school and the chairman of the hospital is their brother.
na wakajua ya kwamba huyu ambaye ni chairman wa ile interview na chairman wa ile kanisa ni brother yao.
So they came, whether they pass or they didn't pass, they need to be employed because I am their brother.
Ni kama walijua ya kwamba hii ni lazima wapite kwa sababu yeye kama chairman ni brother yao.
But when the interview was conducted,
Lakini interview ilipofanywa,
none of my relatives was qualified.
hakuna mmoja wa jamii yao alipata hiyo kazi.
And I employed the people without my relatives.
Na akaambia watu wakafanya kazi bila watu wa familia yao.
And the accusation was coming. This is, you have disagreed, you have not, you don't love your family, you don't do this. Why did you not employ your family and you employ other people?
Ni kama kwamba kuna kuwa na jambo la kujiuliza, ni kwa nini mkachukua wengine, mnafanya na watu wengine ambao sio wa familia yenu.
I told them, in the kingdom of God, we don't have a family, close family, we don't have a far family.
Akawaambia, kwa ufalme wa Mungu hakuna familia ya karibu na hakuna familia ya mbali.
I don't want to employ my brother
Sitaki kuajiri brother yangu
that does not have requirement and then I go to hell.
ambaye hana kiwango and then baadaye aende jehanamu.
I can't do that.
Hawezi kufanya hivyo.
I need to treat everyone equally.
Ni lazima afanyie kila moja haki.
And that was what the practice of Israel that they were doing.
Na hiyo ndio ilikuwa ni kazi ya Waisraeli.
Oh, this is my relation, pass.
Huyu ni mtu wangu, pita.
This one does not belong to me, throw him away.
Huyu hajulikani na mimi, toeni yeye hapa.
The Bible is still telling us today,
Biblia bado inatupa changamoto.
we need to act justly.
Ni lazima tufanye kwa mambo kwa haki.
Corruption was very rampant.
Mambo ya ufisadi ilikuwa ni juu sana.
Grabbing people's land was very rampant at that time.
Kuchukua mashamba ya watu ilikuwa ni kawaida.
I don't know whether here in Kenya you grab people's land.
Sijui kama hapa Kenya watu huwa wanachukua mashamba za watu.
But in Nigeria, there are people that grabs people's land.
Huko Nigeria kuna watu ambao huchukua mashamba za watu.
This is your belonging, but someone will bring a title deed on your belonging. And at the end, you lose your land.
Na mwisho kabisa unapoteza lile shamba.
Those people take people land here in Kenya.
Hapa Kenya watu huwa wanachukua mashamba za watu.
It means this verse is not only speaking to Israel, but it's also speaking to us.
Kweli. Inamaanisha kwamba hii mistari haizungumzii tu Waisraeli, inazungumzia hata sisi.
That we need to practice justice.
Ili ya kwamba tukaweza kutimiza haki.
Justice is too rampant, injustice is too rampant and nowadays.
Injustice ama kutofanya haki imezidi sana.
We need men of God who are called, not those who call themselves.
Tunahitaji watumishi ama wa Mungu ambao wameitwa, si wale wamejiita,
To speak the truth without compromising,
kuongea ukweli
so that the oppressed can be delivered.
ili ya kwamba wale ambao wanadhulumu wengine.
Proverbs chapter 31 verse 8 to 9 says, speak up for those who cannot speak for themselves.
Proverbs,
Defend the right of the poor and the needy ones.
give you time to get that.
As a Christian,
Proverbs.
Proverbs chapter 31 verse 8 to 9.
Yes.
Speak for those who are oppressed.
Ongea kwa niaba ya wale ambao wamekandamizwa.
It's our responsibility as a Christian.
Ni kazi yetu kama Wakristo.
If someone is oppressing someone,
Kama kuna mtu anakandamiza mwingine,
you need to stand in the gap to make sure that you deliver that person.
unahitaji ama inakupasa kusimama kwenye pengo.
But today, some of us, we are seeing things that are happening where we don't talk.
Lakini sana wengine wetu tunaona mambo kama yanafanyika, tunanyamaza tu.
People are killing other people so that they can take away their lands.
Watu wanaua wengine ili ya kwamba wakanyakua mashamba yao,
But some of us are keeping quiet.
na wengine wetu tunanyamaza.
The Lord is saying time has come for us to do justice. And in that verse,
Na hiyo mstari,
the second requirement God gave Israel is to love mercy.
jambo lingine la pili ambao Mungu aliwapatia Waisraeli ni kupenda, kwa Kiswahili.
This emphasizes the importance of compassion, kindness, and forgiveness in our interaction with others. It is not just showing mercy, but giving others the same measure of mercy you want to receive from God.
Kwa hivyo sio tu kuonyesha huruma, Lakini zaidi ni kuonyesha kwamba kiwango cha huruma kwetu ni kinaambatana na huruma ambayo tunapata kutoka kwa Mungu.
You are seated here because of the mercy of God.
Umeketi hapa kwa sababu ya huruma zake Mwenyezi Mungu.
And you need to show that mercy to other people.
Na lazima uonyeshe huruma na neema kwa watu wengine.
That is why God says you must love one another with mercy.
Na lazima Mungu anasema kwamba umuonyeshe wengine kwa neema na huruma.
There was no mercy in the land.
Hakukuwa na huruma pale kwa nchi.
That is why other people were taking people's land out of them.
Na ndiposa watu walikuwa wananyakua mashamba kutoka kwa watu.
They were oppressing the poor one.
Walikuwa wananyanyasa wale ambao ni maskini.
The poor ones were not feeling they are experiencing their freedom.
Wale maskini hawakuwa na uhuru wao.
My beloved brothers and sisters, God has shown you mercy
Brothers, ama ndugu na wadada, uendelee kuonyesha huruma.
by sending his son Jesus Christ to die for you.
Oh, Mungu alionyesha huruma kwa mtuma Yesu Kristo.
You also need to show mercy to other people.
Pia sisi tuonyeshe huruma na neema.
In Matthew chapter 22, verse 37 to 39,
Matthew 22, 27, 29.
Jesus summoned the 10 Commandments in two categories.
Yesu akaweza kuweka kwa amri za zile za 10 kwa mambo mawili peke yake.
The first six commandments talked about your love. The four commandments talk about your love and God.
Ukitazama zile amri za 10, za kwanza 10, za 10, za kwanza 4 zinahusu uhusiano wako na Mungu.
Love your God with all your heart and with all your mind.
Mpende Mungu wako kwa nguvu zako na kwa fikira zako.
Then the sixth commandment talk about love your brother
Na amri kuanzia zingine ya 6 inasema kwamba ukampenda mwenzako
or love your neighbor.
na ukampenda jirani yako.
Do we show the love we normally talk about?
Je, sisi huonyesha upendo ambao tunazungumzia?
Do you know that Christian, we are very good in talking about love, but we don't practice the love?
Na je, unajua sisi wa Kristo tunapenda kuzungumzia sana upendo lakini hatufanyi?
When God loved us, he showed the love practically to us.
Yesu ama Mungu alipotupenda akaonyesha ule upendo.
After we sin, God still loves us.
Baada ya sisi kutenda dhambi, Mungu anazidi kutupenda.
And he sent his son Jesus Christ to come and die for us.
Na akamtuma mwanae Yesu Kristo kuja kufa kwa ajili yetu.
That is the practical love God showed to us.
Huo ndio upendo Mungu aliotuonyesha sisi.
Will you die for your brother?
Je, unaweza kufia ndugu yako?
Do you love your neighbor?
Je, unapenda jirani yako?
Do you know sometimes some of the Christians, they are living with their neighbor, they don't greet each other.
Na je, unajua Wakristo wengine wanaishi na majirani ambao hata hawawasalimii?
But we can still come to the church and praise the Lord, jumping that we are serving the Lord.
Lakini tunaweza kuja kanisani na tumshukuru Mungu na turuke na tuseme ya kwamba tunamwimbia Mungu.
And that is the hypocritical life that people of Israel were living into.
Na ndio hayo maisha ambao Waisraeli waliishi.
There is something I learned when I went to Jerusalem.
Kuna jambo alijifunza alipoenda Yerusalemu.
There is a place in Jerusalem called Philadelphia.
Kuna sehemu ya Yerusalemu inaitwa Philadelphia.
When you went to that place, I know if some of you have gone to Jerusalem here,
Ukienda pale, kwa sababu najua wengine wenu wameenda Yerusalemu,
you will experience that when you go to that area, all the houses look the same.
ukienda pale ni kama manyumba yote yanafanana.
There is no house of a rich man and a house of a poor man,
Pengine uliona hakuna nyumba ya maskini na yule ambaye ni tajiri,
because they are practicing an equal love.
kwa sababu wanatimiza upendo wa ndani sana.
Let us compare ourselves to that area.
Hebu tujiangalie na wao.
Do we have the same houses here in Njoro?
Je, Njoro nyumba zinafanana?
There are some houses here in Njoro, when it is raining, people cannot sleep.
Kuna baadhi ya nyumba hapa Njoro wakati kunanyesha watu hawezi lala.
Then which love are we talking about? Which love are we talking about?
Je, ni upendo gani tunaonyesha?
God was speaking to Israel, love mercy.
Mungu alikuwa anaongea kuhusu wana Israeli kuonyesha kwamba mpende neema na huruma,
Since God loved you and he died for you.
kwa sababu Mungu aliyopenda na akakufa kwa sababu yenu.
Christian, we need to love one another and put our love into practice.
Wakristo tupende, inatupasa kupenda wengine na kuonyesha ule upendo.
We know the Bible says hope, faith, and love. The greatest one is love.
Tunajua kwamba Biblia inasema kwamba tumaini, lakini yote upendo ndio mkuu.
You can claim you have faith in God.
Unaweza kusema kwamba uko na imani kwa Mungu.
You can claim you are waiting for the coming of Jesus Christ. That is your hope.
Unaweza kusema kwamba unamsubiri kurudi kwake Yesu Kristo na uwe tumaini,
That one day God will come and take you and put you where there is no sickness and you will enjoy.
na kwamba Mungu atakuchukua akuweke pahali ambapo hakuna magonjwa na utafurahia.
But if you don't have a love for your neighbor,
Lakini kama upendo, huna upendo,
your faith will go nowhere.
imani yako haiendi popote.
Your hope will go nowhere.
Tumaini lako haliendi popote.
Jesus Christ will come and you have the expectation you will go with him, and you will find out that you will not go with him.
Yesu Kristo atakuja na uwe na tumaini la utaenda na yeye, lakini hutaenda popote.
Because you don't love your brother.
Kwa sababu hupendi jirani yako.
You don't love your husband. You don't love your neighbor.
Hupendi watu wako. Hupendi jirani yako.
You don't love your wife.
Hupendi mke wako.
And the hope you have and the faith will be meaningless.
Na imani yako itakuwa bure.
God was speaking to people of Israel to act with love.
Mungu alikuwa anawaambia kwamba wafanye mambo kwa upendo.
I wish we are here in this church.
Natumai tungekuwa hapa kanisani.
Those that are not coming to church, we know them.
Wale ambao hawakuji kanisa tu wanawajua.
What love do you show them if you didn't see them in the church?
Je, upendo juu yao uko wapi kama hawaji kanisani?
After service, did you think about, oh, Mercy is not in the church?
Je, tunaona Masi hakuji kanisani?
Let me visit Mercy, whether she is sick or what happened that I didn't see her in the church.
Wacha niende nimtembelee kwa sababu huwa hakuji kanisani.
You know, heaven is not for greedy, greedy people.
Na je, unajua mbinguni si kwa watu walafi.
Heaven is for generous people.
Mbinguni ni kwa watu wenye ukarimu.
It's part of the love that we can show one another. If you didn't see your brother, you see a sister in the church, follow him.
Ni kwa watu ambao wako na upendo. Kama kuna ndugu yako haji kanisani, mfuate.
Even though some of our members today, we know that people are very stubborn,
Hata ijakuwa kwamba tunajua baadhi yetu ni wagumu sana,
but you have to do your own work that God had given you.
lakini lazima ufanye kazi ambayo Mungu amekupatia.
In fact, even yesterday, I met one of another member of this church.
Kama jana alikutana na mmoja wa members wa hii kanisa,
I spoke to her. I used to go to Jirani. If you are from Jirani, why are you not there?
na akasema kwamba alikuwa anaenda jirani, na akauliza kama ulikuwa unaenda kwa nini hauko pale?
I was expecting I would see her in the church today.
Alikuwa anatarajia atamuona hapa,
But I know I have done my own best.
lakini anajua amefanya kazi yake.
This is what God wants to do.
Hivi ndivyo Mungu anahitaji tufanye.
If your fellow colleague is missing from the fellowship, you don't do. Tell that person, why am I not seeing you?
Je, kama kuna mtu hakuji kwa shirika, muulize ni kwa nini haji.
If there is a need, we need to do and to help one another together.
Kama kuna hitaji, tunahitaji kusaidia mmoja mmoja wetu.
The last requirement God told Israelites,
Jambo la mwisho ambalo Mungu aliwaambia Waisraeli kutokana na mstari ambao tulisoma,
from that verse we read, he told them, walk humbly with your God.
mtembee kwa unyenyekevu mbele zake Mungu.
Walking humbly with God is a reverent relationship with God.
Kutembea kwa unyenyekevu ni kunyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu
And also counting others better than yourself.
na kuona ya kwamba wengine wanafaa kushinda wewe mwenyewe.
You know, humility is counting yourself less and counting others, they are more than you.
Je, unajua kunyenyekea ni kujihesabu, kuhesabu wengine vizuri, wazuri kushinda wewe?
But that was not a practice of Israelites.
Lakini Waisraeli hawakuwa wanafanya hivyo.
Those that were rich were not counting themselves less.
Wale ambao walikuwa ni matajiri hawakuwa wanajihesabu kuwa chini,
And even those that are called priests, they are not counting themselves less.
na wale ambao walikuwa ni priests hawakuwa wanajihesabu kuwa ya kwamba ni watu wa chini.
I always said, being a pastor
Huwa nasema kwamba kuwa mchungaji
with your members,
na wachunga na members,
the person who's supposed to show more humility is the pastor.
yule ambaye anataka kunyenyekea zaidi ni mchungaji,
Because the more you humble yourself, you'll be exalted.
kwa sababu unavyozidi kunyenyekea ndivyo Mungu anakuinua.
So the people of Israelites were not counting themselves lesser than others.
Kwa sababu wana wa Israeli hawakuwa wanajihesabu wakiwa wadogo kwa wengine.
Everybody was saying, he has arrived.
Kila mmoja alikuwa anasema ya kwamba yeye ni wa juu.
And that is what God does not need from them. If your knowledge who God is and you keep that in your mind, you will walk humbly before God. We are still in verse 8 of where we read. That time, people were so proud. I have this. We are like this. I can do this. You know,
Wakati huo watu walikuwa ni watu wa kujidai sana ya kwamba ninaweza kufanya hivi, niko na hile.
if you see or hear someone saying, I have this, I can do this, who are you?
Ukiona mtu ambaye anasema kwamba niko na kile, naweza kufanya hivi,
Those are not ways of humility.
hiyo si njia ya kunyenyekea.
A humility, you count yourself less.
Kwa kunyenyekea unajihesabu kuwa ya kwamba wewe ni mtu wa chini.
We always sing a song in Sunday school, humble yourself like a baby, the Lord shall lift you high.
Walikuwa naimba wimbo kwa Sunday school, wa wimbo.
Count yourself as nothing. Just live, just live like a little one. You know those children that stand here?
Unajua watoto ambao huwa wanasimama hapa
They are very humble.
ni watu wa kunyenyekea sana.
Whatever you tell them to do, they will do.
Chochote ukiwaambia wanafanya,
That is humility.
kunyenyekea.
But a grown-up person, sometimes if you tell him, can you do this? He'll tell you, who are you?
Lakini mtu mkubwa ukimwambia fanya hivi anakuuliza kwani wewe ni nani?
Do you know that I am even senior more than you?
Ndio unajua mimi ni mkubwa kushinda wewe.
Do you know that in my work, I have a position more than you?
Je, unajua kwa kazi yangu mimi ni principal?
And that was the practice of Israelites in those days.
Na hiyo ndio ilikuwa ni kazi ya Waisraeli zile siku.
God says, I don't need your sacrifices.
Mungu anasema kwamba mimi sihitaji dhahabu yako.
You are thinking that I'm bringing a big sacrifice for me. It is the requirement I need. No.
Mnafikiria kwamba ile dhabihu ndio nahitaji?
The simple thing I need from you to humble yourself.
Hapana. Kitu ambao nahitaji ni wewe mwenyewe unyenyekee.
How humble are you in your house?
Je, unanyenyekea vipi kwa nyumba yako?
How humble are you with your wife?
Unanyenyekea vipi kwa mke wako?
How humble are you with your husband?
Unanyenyekea vipi kwa mume wako?
How humble are you with your children?
Na je, kwa watoto wako unanyenyekea?
How humble are you with your neighbors?
Na kwa majirani je?
Can your neighbors testify this is a good person that is passing by?
Na je, jirani yako anaweza kutoa ushuhuda ya kwamba huyu ni mtu mnyenyekevu?
If you want to be exalted by people,
Kama unataka kuinuliwa na watu,
and if you are passing, see people are testifying, I can see a good person is passing, is humility.
na kama kuna jambo inafanya kwamba unapopita watu wanatoa ushuhuda kwamba we ni mtu mzuri, ni kwa sababu ya kunyenyekea.
It is humility that we practice brings a showers of praises on us.
Ni kwa sababu ya unyenyekevu ambapo huleta baraka juu yetu.
The Bible says in Proverbs chapter 11 verse 2, when pride comes, then come disgrace.
Biblia inasema kwamba wakati
Proverbs 11 verse 2.
Proverbs 11 verse 2 inasema, hebu nipate kwanza. Proverbs 11 verse 2 inasema ya kwamba kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu.
But with humility comes wisdom.
Inasema kwamba bali hekima hukaa na wanyenyekevu.
In 1 Peter chapter 5 verse 5 says, God opposes the proud but gives grace to the humble.
Mungu huwapinga wenye kiburi.
The three requirements
Mambo matatu ambayo yanahitajika
are challenging to human beings.
ni changamoto kwa binadamu.
This requirement we have heard that God said to people of Israel, be just, be humble, and love is a challenging to human being.
Hayo mambo matatu ambayo sema ni changamoto sana kwa binadamu.
But when you walk humbly with God, you will act justly.
Lakini unapotembea kwa unyenyekevu mbele ya Mungu Utafanya mambo kwa haki
And you will love mercy.
na utapenda hata huruma.
My beloved brothers and sisters, therefore keep doing a diligent work of humility.
Ndugu na dada, muendelee kufanya kazi ya kunyenyekea.
Walk humble in your spiritual journey.
Utembee kwa unyenyekevu katika njia yako ya kiroho.
Walk humble in studying God's word.
Utembee kwa kunyenyekea kwa unaposoma neno lake Mwenyezi Mungu.
Spiritual journey.
Unajua safari ya kiroho
Being as a Christian, if you are humble,
kama Mkristo, ukiwa mwenye kunyenyekea,
people will not see you quarreling with people everywhere.
watu hawatakuona ukikosana na watu kila pahali.
All your words are medicine to people.
Maneno yako ni kama dawa kwa watu,
And the way you walk is an example to people.
na unavyotembea wewe ni mfano mwema kwa watu.
And also walk humble in studying the word of God. Walk humble in studying the work of God, word of God.
Utembee kwa unyenyekevu unapolisoma neno lake Mwenyezi Mungu.
Sometimes, a disgraceful to Christian today,
Wakati mwingine kwa mambo ya aibu kwa Kristo siku ya leo,
you will see a Christian, it is only on Sunday, he will bring out his Bible to go to church with it.
ni Jumapili peke yake utaona Mkristo amekuja na Biblia kwenda kanisa.
But we have to thank God that even right now, things are very simple. We have a digital Bible that you work with it every day.
Lakini shukuru Mungu sababu siku hizi tuko na Biblia ya kidijitali ambayo tunaweza naenda nayo pahali popote.
I want to tell you that if you want to have a victory in the journey of your Christian life,
Nataka kuambia hivi. Je, nitaka kuambia kwamba ukitaka kuwa na degree kwa kazi yako ya Ukristo,
you must be always reading the Bible.
lazima uwe unasoma Biblia.
When Joshua was to lead the people of Israel to the promised land,
Wakati Yoshua alikuwa kwamba aongoze wana wa Israeli kwa nchi ya ahadi,
God said to Joshua, for you to have victory,
Mungu akamwambia Yoshua ili ya kwamba ukawa na ushindi,
you must read the word of God daily.
ni lazima usome neno la Mungu kila wakati.
We that we are seated here, how often do we read the word of God?
Sisi ambao tumeketi huwa tunasoma wakati gani?
Do we read the word of God daily?
Kila siku?
Or we value eating our ugali, mokimo more than the word of God?
Ama sisi huwa tunakula ugali yetu mukimo badala ya neno lake Mwenyezi Mungu?
I believe if you did not eat for a day,
Naamini ya kwamba kama hujakula kwa siku moja,
the way you feel you have not eaten,
vile ambavyo unasikia kwamba hujakula,
if you didn't read the word of God,
uliposoma neno lake Mwenyezi Mungu, unastahili kusikia hivyo.
you need to feel the same. Be humble to study the word of God.
Uwe mtu wa kusoma neno la Mwenyezi Mungu.
If you want to end your journey well,
Kama unataka kumalizia vizuri,
like the cemetery here in Njoro.
kama kaburi hapa Njoro,
This cemetery here, like almost every day people who have been buried there.
kwenye kaburi za Njoro hapa karibu kila siku watu wanazikwa pale.
We came into this world one by one.
Je, unajua tulikuja hapa duniani mmoja kwa mmoja
And we will also go one by one.
na tunaenda mmoja kwa mmoja.
If you see your brother is going,
Ukiona ndugu yako anaenda,
the next thing it is you.
mwingine sasa anayefuata ni wewe.
I remember one of the reverend when he went for burial.
Nakumbuka mchungaji mmoja alipoenda kwenye mazishi,
That time people even said, what is happening? They travel, and our reverend, those chairmen of the RCC, like your bishop of your zones, they went, they travel. When they are coming back, they had an accident. And some of the reverends die on the way of the accident.
kama imekuwa ndefu kidogo, na anasema kwamba hawa watu walipojiunga kwenda pamoja ama kwenda mazishi, kama walipata accident na wengine wao wakafa wakati wa hiyo ajali.
And when they went for the burial, one of the chairman who was in position of officiating the burial,
Na mmoja ambaye alikuwa ni ya chairman ambaye alikuwa kwenye kiwango cha kusimamia yale mazishi,
he was one of those who traveled, but he survived, he didn't die.
alikuwa ni mmoja ambao alisafiri na akarudi hakufa.
And in that burial, he was saying, who knows, after our brother, maybe I am the one.
Na alikuwa anasema ni nani anajua pengine baada ya ndugu yetu sasa ni mimi.
Do you know that that chairman did not reach home? He also died by accident again.
Je, unajua kwamba huyo mtumishi hakunusurika, pia aliaga?
What the Bible is saying,
Vile Biblia inasema,
let us take it very serious.
tuichukulie kwa makini.
Everything in the Bible will come to fulfill.
Kila jambo kwenye Biblia itakuja kutimia.
You don't need to complain after you have been in the grave.
Hutahitaji kwenda kunung'unika kama uko kwenye kaburi.
Because there is no any place in the Bible that when you die, you can come back and repent.
Hakuna pahali ambapo imeandikwa kwa Biblia ya kwamba baada ya wewe kufa,
Or heaven.
Biblia inasema baada ya kifo huja hukumu, aidha uende mbinguni ama uende jehanamu.
So my sisters and my brothers,
Kwa hivyo dada zangu na ndugu zangu,
let us devote in reading the Word of God.
wacha tujitolee kwa kulisoma neno lake Mwenyezi
Like for us here, even if the Bible is in English, there are Bibles that have been translated in Kikuyu and Kiswahili.
Hata kama ya kwamba Biblia hapa iko kwa Kiingereza, kuna Biblia ambao zimefanywa utafsiri kwa Kiswahili, kwa Kikuyu.
Which in any language you can read it because the language is being given to us by God.
Na kwa lugha yoyote ambayo imewekwa, kwa sababu lugha hupeanwa na Mungu.
Why do we put our things more than the things of God?
Kwa nini tukaweka mbele vitu vyetu baada ya vitu za Mungu?
At least if God is able to give you a grace to sleep and wake up in the morning,
Kama Mungu amekupa neema ya kulala na kuamka asubuhi, Chukua dakika 20.
at least take 20 minutes. God does not require all the time.
Mungu hahitaji wakati wote.
Just take 20 minutes and read one word
Chukua tu dakika 20 usome neno moja na uombe.
and pray. You have done what God wants you to do.
Umefanya jambo ambalo Mungu anataka ufanye.
But some of us, it is only on Sunday we come to the church.
Lakini baadhi yetu ni wakati wa Jumapili ndio wakati tunakuja kanisani.
And even some members in nowadays, like phone, when they are in the church, they are busy doing, they are looking their Facebook and whatever.
Lakini baadhi yetu kukiwa kanisani hata wasomi wako kwa social media, wako kwa Facebook, wako kwa nini na mambo hayo mengine.
The Lord is speaking.
Mungu ananena.
Humble yourself.
Nyenyekea.
Walk humble in your devotion and walk humble when you are dealing with sinners.
Nyenyekea kwa kujitolea na wakati unapokutana na ambao watenda dhambi.
Today, someone can refuse to become a Christian because of your life.
Siku ya leo kuna mtu anaweza kataa kuwa Mkristo kwa sababu ya maisha yako.
In mission, we always said,
Na wakati tunasema
sometimes we see those who have killed other people with pangas and guns, we thought they are the murderers.
Na kuna wakati tunafikiria wale ambao wameua wengine kwa mapanga, tunafikiria wao ndio wauaji.
If you are a Christian today,
Kama wewe ni Mkristo siku ya leo
and you don't live a life of Christianity,
na uishi maisha ya Ukristo,
you are the worst murderer.
wewe ndiye muuaji mbaya sana.
Because you have nothing people will learn from you.
Kwa sababu hakuna kitu hata kimoja watu wanaweza kujifunza kutoka kwako.
Do you know that today we come to the church with the stain of blood of people?
Je, unajua wakati mwingine sisi huja kanisani huku tukiwa na mawaa ya damu za watu?
When you are with a sinner and a sinner cannot learn anything from you, it means you have the blood of that person in your hand.
Kama kuna mtenda dhambi na huyu mtenda dhambi hawezi kujifunza chochote, basi inamaanisha ya kwamba uko na dots ama mawaa ya damu yake.
When you see someone doing something that is not good and you did not tell him, do you know that you have the stain of that blood of that person in your hand?
Na je, kama kuna mtu ambaye anafanya vibaya na huwezi kumkanya, je, unajua ya kwamba uko na damu yake?
God said to Ezekiel, "Go and tell the people of Israel,
Mungu akawaambia, endeni mwambie wale watu wana wa Israeli,
I know they are stubborn,
najua mambo ambao wanapitia,
but if you do not preach to them,
lakini usipowahubiria,
I will demand the blood of these people from your hand.
mimi nitawauliza damu yao kwa mikono yako,
And they will die for their sins.
na utakufa kwa sababu ya dhambi zako zao.
And their blood I will demand from you."
Nami nitawauliza damu yao kwa mikono yako.
Being as a Christian, how do you handle a sinner?
Je, kama Mkristo humchukua mtenda dhambi namna gani?
How do you handle someone who is not a Christian?
Unamchukuliaje mtu ambaye si Mkristo?
The Bible says, humble yourself when dealing with sinners.
Biblia inasemaje kuhusu Kushirikiana na watenda dhambi.
The Christian of those days in Israel time were not living as an example.
Wakristo wa hizo siku hawakusimama kama mifano mema.
So my beloved brothers and sisters,
Kwa hivyo ndugu wapendwa na dada,
as God said it to the Israelites,
kama Mungu alivyowanenea wana wa Israeli, fanya mambo kwa haki, upende huruma na nyenyekee.
act justly, love mercy, and humble yourself. It is my prayer that those requirements will also be your portion in Jesus' name.
Ni ombi langu ya kwamba hayo mambo pia yatakuwa ni yako katika jina la Yesu Kristo.
Let's stand up to pray.
Tusimame tuombe.
I want you to take some few minutes to pray for yourself.
Uchukue dakika kidogo chache ukaweza kujiombea.
Am I acting justly in my dealings?
Je, nafanya mambo kwa haki?
In terms of justly, how did I treat people?
Na je, mimi huwa nafanyia wengine namna gani?
In my activities, did I treat people equally?
Na kwa kazi yangu mimi huwachukulia wengine kama wametoshana?
How did I treat my beloved, either my husband, my neighbors, my friends? How did I treat them?
Na je, mimi huwafanyia aje mke wangu, mume wangu, majirani yangu?
Did I treat them equally?
Niliwafanya mambo kwa kuwatoshanisha?
Even if you are working in the office, people that come to you in the office, how did you treat them?
Pengine kama unafanya kazi kwa ofisi, wanaokuja hapa pale, wewe huwafanyia mambo gani?
Did you treat them with differences?
Je, huwafanyia mambo kwa kuwatofautisha?
You have to ask God.
Lazima uulize Mungu.
If there is any nepotism and selfish and segregation in your heart,
Kama kuna mambo nifanyia kwa kuwapendelea,
let the mercy of God identify you right now
huruma zake Mwenyezi Mungu zikaweza kufikia,
so that you can act justly.
ili ya kwamba tukafanya mambo kwa haki.
Do you love everyone equally?
Tunapenda kila mmoja
Or only those that are close to you, you love them more than others?
ama ni wale tu wa karibu na mimi unawapenda zaidi ya wengine?
Ask God.
Uliza Mungu.
If there is a selfish love in your mind,
Je, kuna upendo wa kuna kujipenda ndani ya fikra zetu?
the opportunity that God is giving us to live today is for us to correct ourselves before we leave this world.
Nafasi ambayo Mungu anapatia ya kwamba tukaweza kujirekebisha kabla ya kuondoka huu ulimwengu.
Do you humble yourself?
Je, wewe hunyenyekea?
Even before your wife, do you humble yourself?
Hata kabla pengine pale kwa mke wako hunyenyekea?
Even before your husband, do you humble yourself?
Kwa mume wako je? Yeah.
Even before your children, do you humble yourself so that they can learn something from you?
Na kwa watoto wako je?
Ask God if there is no humility in you.
Uliza Mungu kama hakuna kunyenyekea ndani yako.
All the opportunity God is giving us today is for us to amend ourselves.
Njia ama nafasi ambayo Mungu anapatia ile kwamba tukaweza kurekebisha,
So that when our transition comes, our transition should be a transition to glory.
ili ya kwamba wakati wetu wa kufika kuondoka, ya kwamba tunaenda mbinguni.
Our Heavenly Father, we thank you so much for this privilege you have given us to listen from your word. We thank you because all the time your word comes to us to rebuke us and to warn us and also to encourage us. Lord, wherever we have gone wrong before you, we ask for your mercy. We ask for your love. We ask for your forgiveness so that we can do what you expect us to do, not what we expect ourselves to do. We rely on you. You are our creator. Without you, we cannot come here. We thank you for your word. Help us to act justly. Help us to love mercy. Help us to humble ourselves. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ, I pray it. Amen.
Amen, amen, amen. Tushangilie Bwana tunapoketi. That was a great message. Tunashukuru Mungu kwa sababu hiyo. We have been challenged, sivyo? As a Christian, the way we live, tunafanya mambo kwa haki. Je, sisi tuko na huruma? Na je, sisi hunyenyekea? Maswali ambao tunapaswa kwenda kufanya nini? Tukijiuliza, sivyo? Tunashukuru sana kwa sababu hiyo tumepata neno, tuweze kumrudishia kwenye mwenye kuongoza ibada.